Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa iftari kwa wananchi 1500 wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwataka waumini hao kuendelea kuliombea taifa kuwa na amani. Akikabidhi iftari hiyo kwa niaba ya Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Mheshimiwa Ali Suleiman Amir amewataka wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais wa Zanzibar katika utekelezaji wa maendeleo ya nchi.
Kama neema mnaitaka, basi mnawajibika kufanya jambo, mnawajibika kutenda jambo. Ndugu viongozi, katika wilaya yetu hii ya Micheweni tutatoa kwa niaba ya wale walengwa wote ama tuliwakusudia jumla ya kaya 750. Lakini katika mkoa wa Kaskazini tumepanga kutoa katika watu 1500 katika mkoa wa Kaskazini. Lakini leo tutafanya kwa niaba kule wenzetu wa Wete na wao muda huu tukimaliza tu hapa na wao wataendelea.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Saleh Juma Musa amesema Rais ameamua kutoa iftari hiyo ili kuwasaidia wasiojiweza, huku mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya akisema iftari hiyo imekuja kwa makundi maalum.
Nia njema ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake. Tunaona uthubutu wake na kuona kwa vitendo kwamba anatujali na anatupenda. Ndio maana akasema haiwezekani kwa mwezi huu mtukufu lazima alete sadaka yake. Ndio maana tukasema sadaka zitakwenda wilaya kwa wilaya, sio kuziweka tu kwamba nendeni kachukueni, lakini kila wilaya sadaka zimefika.
Kwamba Mheshimiwa Rais ni mengi ambayo anatufanyia katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa kweli wana wa wilaya Micheweni tunaendelea kumshukuru sana. Lakini leo, wapendwa sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, Mheshimiwa Rais ametuletea sadaka. Sadaka ambayo hii tumeigawa katika makundi mbalimbali, ikiwemo kundi la watoto mayatima, kundi la wazee, kundi la maskini, kundi la wajane na kundi la watu wenye ulemavu.
Upande wao wazee, watu wenye mahitaji maalum na wajane wameelezea kufurahishwa na Rais wa Zanzibar kwa kuwajali katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Namwombea dua kwa niaba ya wazee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwenyezi Mungu amjalie atuongoze kwa salama usalimini kama jina la marehemu baba yake. Mwenyezi Mungu atujalie imani hii imfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuongoze kiongozi huyu kwa salama usalimini mpaka 2027 huko Mwenyezi Mungu akijalie.
Shukuru viongozi wetu wote kwa kutuongoza na kwa kutusaidia, na Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kutusaidia na malengo yao yazidi kufikia kama anavyorehemewa ni Mwenyezi Mungu, wazidi tusaidia na wazidi kutukumbuka katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atakaowajalie.
Jumuiya ya Wajane Zawio, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana wajane kwa kutuletea msaada huu. Ya Rabbi, tunamuombea dua amzidishie kipato zaidi, ili mara nyingine aje atupe zaidi ya hichi, amjalie maisha marefu.
Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kufuatilia Jamii TV Online na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu.